Kwa jina naitwa Profesa Andrew Mollel, ni naibu mkuu wa chuo upande wa taaluma hapa TUDARCo. Na leo tuna mjadala au mdahalo au semina ya watu wa sheria, wanasheria, ambayo ina lengo la expose au kuwapa wanafunzi fursa ya kujifunza au kufahamu namna sheria inavyofanya kazi kwa vitendo. Tunawaandaa wanafunzi madarasani, tunajifunza mambo mengi, lakini mwisho wa yote wanafunzi watatoka hapa watakwenda kufanya kazi sehemu mbalimbali. Basi tuna mpango sisi kama chuo wa kuwa na utaratibu wa kukutanisha wanafunzi wetu na wanasheria waliobobea katika maeneo yao ili kuwapa hamasa na uzoefu wa utekelezaji wa masuala ya sheria huko walikowahi kufanyia kazi au wanakofanyia kazi sasa. Kwa hiyo ni kama kuunganisha nadharia ya sheria na vitendo katika sheria. Kwa hiyo hapa leo tumebahatika kuwapata majaji wazoefu na wenye uzoefu mkubwa sana katika masuala ya sheria, Mheshimiwa Jaji Fredrick Werema mstaafu na Mheshimiwa Jaji Fauz, Dr. Fauz, pia jaji mstaafu wa Mahakama Kuu, ambao wako pamoja na sisi hapa wakizungumza na wanafunzi wetu masuala mbalimbali ya sheria yahusuyo namna gani mwanasheria anatakiwa kufanya au ni namna gani mwanasheria anaweza kufanya ili kufanikiwa katika hiyo keria ya uanasheria. Na vile vile tumewaalika wataalamu mbalimbali wa sheria kutoka ofisi mbalimbali za mawakili, lakini ofisi mbalimbali za mashirika yanayoshughulika na masuala ya kisheria. Kwa mfano hapa tunaye mwakilishi wa Chama cha Wanasheria Tanzania, Tanganyika Law Society, na vile vile tuna mwakilishi wa Chama cha Wanasheria Wanawake Tanzania, Tawla, lakini tuna mwakilishi kutoka Tanzania, kitu inaitwa Tanzania Legal Facilities, Legal Services Facility, na wengine ambao wametoka katika makampuni bobezi ya wanasheria kuja kubadilishana mawazo au kubadilishana uzoefu na wanafunzi wetu wanaosoma mahali hapa. Kwa lengo kubwa ni kuwafanya wanafunzi wetu wafahamu utekelezaji wa masuala ya sheria wanayoyajifunza hapa chuoni huko watakakokuwa baada ya kumaliza masomo yao ya darasani. Hilo ndio lengo kubwa la semina hii. Lakini vile vile imelenga katika imeandaliwa na Chama cha Wanasheria wa TUDARCo, hicho tunachokiita TUDARCo Law Society, na wao ndio wameandaa kwa niaba ya wanafunzi wenzao kwa ajili ya kuwafanya wanafunzi wapate fursa hii ya kukutana na wataalamu mbalimbali wa sheria waweze kujifunza mambo mengi ya utendaji, ya kiutendaji katika masuala ya sheria. Jambo la kwanza ni kusema mafunzo ya uanasheria bado ni eneo muhimu sana. Watu wakati mwingine watu wanafikiri kwamba labda kusoma sheria, wanasheria wamekuwa wengi katika nchi yetu, lakini mimi niseme kwamba bado taifa letu linahitaji sana wanasheria. Na Chuo Kikuu cha Tumaini Dar es Salaam TUDARCo kina fursa kubwa na nafasi kubwa ya kuandaa wanasheria wazuri sana, kwa sababu kwanza tuko mahali pazuri ambapo tunaweza kuwapata kirahisi watu mbalimbali waliobobea katika masuala ya sheria, lakini pia tunaweza kutumia ofisi mbalimbali za wanasheria walioko jirani hapa hapa Dar es Salaam ambazo ni nyingi katika kuwaandaa wanasheria walioiva na kuwa kamili na tayari kwa ajili ya kufanya kazi ya wanasheria watakapotoka hapa.
Kwa hiyo mimi ni wito ninaotoa ni kwamba tunawakaribisha sana wanaohitaji kusoma sheria katika chuo chetu, lakini vile vile niseme kwa ujumla wake nafasi ya mwanasheria katika taifa letu bado ni kubwa sana. Mpaka leo tunavyozungumza, maeneo ya vijijini watu wanapata shida sana kwa sababu wanakosa ushauri wa kisheria. Wanasheria walioandaliwa mpaka sasa wengi bado wanafanya kazi mijini. Bado watu hawajaweza kuwafikia wananchi walio wengi ambao ndio wahitaji hasa wa ushauri wa kisheria maeneo ya vijijini. Kwa hiyo bado nafasi ni kubwa, watu wanahitajika kusoma zaidi sheria na kuweza kufikia wananchi wengi zaidi nje ya mijini, yani vijijini zaidi. Kwa hiyo huo ndio wito naoweza kutoa, lakini wale walioko vyuoni ni kuwashauri wawe makini kufuatilia kwa umakini yale wanayofundishwa vyuoni ili waweze baadaye kuyatumia katika utendaji wa kisheria huko watakakokuwa, kama wameajiriwa au wamejiajiri au wao wenyewe wakawe waajiri wa kuwaajiri watu wengine. Na ndipo tunapoandaa wanasheria hapa TUDARCo.
Kwa majina naitwa Adamson Simba, ni waziri wa Katiba na Sheria katika serikali ya wanafunzi Tumaini University, na nimefurahi sana kwa kutokea kwa tukio hili siku hii ya leo, na ningependa kusema kwamba ni zuri kwa sababu linatuhamasisha sisi wanafunzi wa sheria kuweza kuelewa hii fani inahusiana na kitu gani haswa, kwa sababu wanasheria tunasoma wengine sheria, tuelewe kwa nini tunasoma sheria, tunasoma soma tu, lakini leo tumepata mwangaza kwamba nini maana ya kuwa mwanasheria, kwa sababu tumepata mwangaza kutoka kwa watu wenye experience ya kutosha, na tunawashukuru pia kwa ujio wao. Yeah. Mimi itanisaidia kiukweli, kwanza nimehamasika kusoma sheria kwa ueledi, sio kuikariri, kuielewa na kuisoma kwa ueledi na kuweza kuwa mwanasheria bora na kuleta haki katika jamii. Hicho ndo ninachokiona haswa. Okay, kwa wanafunzi wengine ningependa kuhamasisha wote wanaosoma sheria wajitahidi wasifanye vitu kwa mazoea. Na hii fani sio unaenda kwa ajili tu unajua utapata hela nyingi. Inabidi usome kwa sababu unajua unaenda kusaidia watu, maana ni jamii unaenda kuisaidia. Kwa hiyo ningependa kuhamasisha wanafunzi wote wanaosoma sheria na fani nyingine zote kufata miiko ambao ya fani ambazo wanazisomea. Pia kama kiongozi wa serikali ya wanafunzi, ningependa kualika wanafunzi wengine wote ambao wanatafuta chuo cha kufanya udahili. Karibuni sana Tumaini Dar es Salaam University College. Ni chuo kizuri sana, na kama mnavyoona tumepata wageni kwa sababu wanakijua ni chuo kizuri, na ndio maana mimi mwenyewe ninaweza nikajiamini nikitoka hapa kama mwanasheria. Kwa hiyo karibuni sana chuo chetu. Kuna kozi nyingi, kuna kozi za sheria, kozi za biashara, kozi za yani kozi nyingi zipo. Karibuni sana jamani. Ndio.
Mimi naitwa Agnes Nicholas Mhina. Mimi ni mwanafunzi wa mwaka wa kwanza sheria hapa Tumaini University of Dar es Salaam College. Na mafunzo haya kiukweli kabisa kwanza yananisaidia mimi kupata more inspiration kwa kuendelea kwenye mambo ya kuendelea kwenye kitaaluma. Pili, inanisaidia kujua huko nje baada nitakapomaliza hapa chuo itakuwaje. Yani nijue huko nje hiyo legal profession yenyewe ikoje mbali na sisi tunavyosoma theories. Another thing, watu wanaogopa kusoma sheria. Wengi wanasema ni ngumu, lakini mimi naaminigi kwamba hakuna kitu kirahisi duniani. Hata mtu ambaye labda ni mwandishi wa habari ama ni nini, vyote ni vigumu. Yani whatever you are doing, you have to do it with passion. Kwangu mimi sheria sio ngumu, ni kitu kirahisi kwa sababu napenda sheria. Yes, and nasoma sheria kwa ajili ya kusaidia watu wengine, kusaidia watoto baadaye nitakapomaliza hapa shule. Kwa hiyo I have to do it with all of my passion. Ndio maana naiona ni kitu kizuri zaidi. Yes. Mafunzo haya na ningependa yaendelee tena yawe mengi zaidi kwa sababu we wish to practice more kuliko kufundishwa tu darasani. Tunapenda kusoma theory, lakini pia tunapenda kufundishwa kwa vitendo. Kuliko mwanafunzi tu kupata tu GPA labda ya 4, ya 3, alafu akatoka huko nje akawa hana experience yoyote. Ni heri kuwa na experience zaidi kuliko kujua tu vitu kwa kusoma peke yake. Kwa Kwanza nataka wasichana wajiamini kwa sababu Mungu alivyoumba kila mtu, alimuumba kila mtu na uwezo wa kwake. Kwa hiyo msichana akijitambua inakuwa ni jambo zuri zaidi. Sio tu kwenye mambo ya nchi peke yake, kama sasa hivi tuna rais mwanamke, I'm so happy. Pia hata kwenye kuongoza familia, mama akiwa amesimama vizuri, akiwa anajielewa, ni inasaidia kuzalisha watu wengine ambao wanaweza kufanya vitu vikubwa zaidi. Nilikuwa natamani kuwa mwanasheria tangu nilipokuwa na miaka 8 kwa sababu napenda kusimama badala ya watu wengine. Napenda kuongea kwa ajili, I mean badala ya watu ambao hawawezi kujitetea. Na napenda kutetea watoto. Yes, kwa sababu nadhani hao watoto ni watu ambao wenyewe hawawezi kujua haki zao, hawawezi kusimama kwa ajili ya haki zao wenyewe.